Bao 2-0. Kiwango cha Elie Mpanzu kwako kama shabiki wa Young Africans unakionaje? Na Simba wameweza kumaintain kile wanachokitaka?
Kwanza ndugu yangu mtangazaji, kwanza unanivunja heshima. Mimi sio shabiki bwana.
Mwanachama wa Yanga
Ehe. Mimi mwanachama wa Yanga na ilipia kadi yangu. Mimi ni mwanachama hai. Sawa? Mimi ni mwanachama hai. Nataka nikuambie kwanza. Usinihoji mimi kama mimi mpenzi. Mimi sio mpenzi, mimi ni mwanachama. Alafu mimi ni kiongozi. Sawa? Wa tawi la Kiburugo Mfenesini. Ukinihoji ukiniambia mwanachama nani mpenzi, unanikosea mtangazaji. Ndugu yangu unanikosea sana. Mimi sio nani. Mimi sio muhuni bwana, oya oya bwana. Mimi nalipia kadi yangu. Sawa? Ninachokuhakikishia kuwa Mpanzu nimekuambia toka siku ya kwanza, Mpanzu sawa sawa na nyoka kibisa.
Kibisa kwa kiwango anachokionyesha.
Ana kiwango gani shehe wangu? Hebu
Yana Waarabu wamelala na viatu kwa ajili ya Mpanzu.
hivyo umewahi kukaa na mwanao? Wewe umekukaa na mwanao nyumbani, unacheza naye siku moja tu kakaa naye. Mwanao anaweza akachukua vifuu, akachukua maji ndani akaleta nje. Akaenda kuchukua tena maji akaleta nje. Sawa bwana. Hivyo hata kuniambia mwanao michezo anacheza pale mizuri. Nakuuliza mtangazaji.
Jana Waarabu walikuwa na emea juu, lakini
Amefungwa ngapi Simba? Kama ilikuwa na mia juu kafungwa ngapi?
jana walikuwa na bahati jana.
Eh?
Alikuwa na bahati.
Ana bahati nani? Mpira una bahati, mpira unakujua bwana. Duniani mpira una bahati, mpira ni kujua. Mimi nilimwambieni Mpanzu bado kama nyoka kibisa. Mpanzu na mke wangu na mwacha mke wangu tu. Hafanyi chochote. Hivyo hivyo. Sawa? Mpanzu na mke wangu ninamwachia, na asubuhi nikifika na nkuta salama salimini mke wangu. Hana kitu. Hii ni nyoka kibisa tu bwana. Hana mpango Mpanzu. Sawa? Na wewe mwenyewe mtangazaji unamuona Mpanzu anafanya nini? Eh? Anajua nini? Hiyo kutatarika. Hiyo kutatarika. Yule Mpanzu unaona ameenda sehemu ya watu wa mpira wakamuona akamwambia sio mchezaji huyo. Wakamwacha kwa sababu hana madhara. Kwa sababu jana kama ingekuwa Mpanzu ana madhara, jana ilikuwa Simba kipindi dakika ya 78 walicheza mpira mpaka wakaingia ndani ya 18. Lakini kwa sababu wachezaji wenyewe wa Simba kwa kotokota hawa zote. Wale ingekuwa Yanga Afrika wale wangekufa 5 kule kule kwao. Kwani Yanga Afrika samefika penali mashindano haya? So walikutana na watu kama wale wasiojua kitu. Sawa? Walikutana na watu kama wale wasiojua kitu. Kwa hivyo Mpanzu bado hajawa mchezaji Simba. Ila wana Simba wenyewe wanamuona Mpanzu ni mchezaji kwa sababu hata mke akiwa malaya, wewe mwenyewe ukiambiwa unasema sio malaya, kiwango mzuri tu. Sawa? Lakini Mpanzu bado. Hivi nataka nikuulize swali moja. Hivi Mpanzu utamfanisha Yanga pale kama nani? Mpanzu ni mkubwa? Hivi Mpanzu utamfanisha na Aziz Ki? Nakuuliza wewe, Mpanzu utamfanyia Aziz Ki? Eh. Ninapowaambia ninyi ndio habari ni wanazi. Aziz Ki na Mpanzu kama mbingu na ardhi. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ila kwa sababu yupo Yanga, wewe unamuona kama Aziz Ki mchezaji wa kawaida. Lakini huko duniani Aziz Ki wana muhala. Na mpaka leo Aziz Ki wanamhitaji, ila kwa sababu Yanga Africa na viongozi wake kina Engineer Hersi wana uwezo wa kukaa na mchezaji kiuweledi na kumlipa mshahara unaotakiwa. Shehe wangu, nataka nikuibie siri kidogo. Mimi najua engineer mdogo wangu na naamini kwa anayefanya mimi nafurahi sana. Nataka nikuibie siri. Wachezaji wa Yanga wanalipwa hela nyingi kuliko wachezaji wa Simba. Wanalipwa hela nyingi sana kuliko wachezaji wa Simba shehe wangu. Sawa? Na ndio maana wakamkosa Chama. Chama alimkosa kwa sababu gani? Chama aliona mbona wenzie huko wanakoga hela. Sawa sana wewe kwenda kuchimba madini. Hivi kila siku kiwa mwanzana anapata madini wewe utaenda kuchimba? Sasa leo wewe muangalie kwanza alipoka wa Simba Chama na alipoka wa Yanga. Yanga aminawili amekuwa kijana kama amezaliwa juzi.
Wanazungumzia kwamba Clatous Toto Chama amepungua uwezo wake toka ende Young Africans. Sio Chama ambaye alitoka Simba akaja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kiwango cha Chama wanazungumzia kwamba kimeshuka, sio kile ambacho kilikuwepo akiwa Simba. Ubora wa Chama umeshuka. Huyu unazungumzia kwamba Chama yuko bora.
Huyo anasema hivi hajui mpira, hajacheza mpira huyo. Sawa? Hajacheza mpira. Mpira ulivyo una sifa moja, unapokuwa Msimu huu umefanya vizuri, msimu unaofuata unaweza kidogo kapungua. Lakini Chama leo huwezi kumzungumzia kwa Chama kiwango kimeshuka. Basi itakuwa huyo kama ni mwanachama kama mpenzi itakuwa kidogo akili zake zipo tofauti. Sawa? Chama bado ana formula yake ile ile, hajapunguza. Kwa sababu Chama na mpira wa kuzaliwa nao. Sawa? Mpira ukiwa mguuni wa kuzaliwa huwezi kupungua. Isipokuwa unapungua mwili tu, kwa sababu mwili unataka, yani akili yako inataka, lakini mwili hautaki. Lakini Chama bado vile vile makali yake ni yale yale. Kama jana, kama Chama ingewepo jana, wale watoto wa Tabora goli 7 ilikuwa linawanukia. Sababu Chama anatulia. Unajua kabisa huyu katulia, anajua anitoe wapi pasi. Sawa bana. Lakini Chama ni mchezaji mkubwa, shehe wangu. Asikwambie mtu ndugu yangu. Chama ni mchezaji mkubwa sana. Ila mchezaji akitoka huku akienda huku anaonekana watu wa huku anani, lakini Chama ni mchezaji mkubwa. So unamuona mambo anayofanya. Sawa? Hana wasiwasi. Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mkubwa. Na narudi tena kwenye swala lako la shirikisho. Simba nafasi muda wao umeshafikia tayari wa kurudi nyumbani.
Wa nini sasa?
Ile Simba narudi nyumbani, narudi nyumbani imeshafikia. Sawa? Simba narudi nyumbani tu. Aje hapa, aje awape TFF hela, waambie mimi nataka kombe basi.
Hajape TFF hela.
Kwani Simba Karia amesema nataka niondoke TFF wakati Simba niwape zawadi. Unafikiri zawadi gani? Sasa zawadi ya kombe. Kwani yote anayetengeneza Karia sasa atakuwapa zawadi Simba? Lakini tunamwambia Karia Simba chukui kombe. Ajue sisi wazee wa Yanga tupo juu kuliko Karia. Simba chukui kombe. Sawa? Mechi zote tunapiga. Azam anapiga goli 7. Kesho kutwa hiyo. Azamu kama nyoka kibisa tu. Kwani Azamu na Simba ameachana nini? Kwangu mimi Simba nampiga ninavyotaka hata kinamusha saa 8 usiku, na Azamu kadhalika. Watakuwa timu 4 zitaungana. Ataungana Azamu, Simba, ataungana TFF na bodi ya ligi. Timu ngapi hizo? Simba, mtangazaji neno langu lifikishe hili. Simba ataungana, Azamu ataungana, TFF ataungana, bodi ya ligi wataungana. Sawa? Ili radi mechi ya Azamu ashinde, lakini Azamu ashindi. Sisi tunamfunga Azamu. Halafu tunazidi kukaa kileleni. Tunataka tumalize mechi zetu.
La mwisho mzee Rajabu, la mwisho kwa mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kile kilichofanyika jana, unaomba nini?
Chepe sijakiona kilichofanyika nini jana.
Kichapo uliotoa kichapo si alidi milioni 60.
Sasa huyo Chacha atusimbue sisi. Chacha hapa, Chacha hawezi kutusimbua sisi shehe wangu. Ndio tukakwambia mkuu wa mkoa abaki yeye afanye majukumu yake ya kiserikali. Sio aingie kwenye mpira. Akiingia kwenye mpira sisi tutaongea ovyo, atatukamata. Sio wengine hatujui hata arifu hatujui, hata tukamata. Yeye akae kwenye kazi yake ya kufanya kazi yake ya kiserikali. Masuala ya mpira tuachie wenyewe. Mpira ni mchezo wa kiuni, kutukana ukubali. Sawa? Mkuu wa mkoa kwanza Yanga katukosea. Sisi Yanga katukosea. Sisi tumemsikia anasema sijui Yanga, sijui mkuu wa mkoa wangu naomba hata mwenye nazi avunje, mwenye kifua achome moto, mwenye kila kitu ili radi Yanga afungwe. Sasa tukaanzilishia kwa sisi ni wakubwa kuliko yeye.
Shukrani sana.
Asante bwana.